Talanta za Zeysha. Karibu kwenye simulizi zinazosimuliwa na Zeysha. Karibu tena katika Talanta za Zeysha, mahali ambapo simulizi hufumbua macho ya historia na kugusa nyoyo za leo. Simulizi la leo linaanza si kwa shujaa mmoja, bali kwa nafsi mbili, mmoja aliyeitwa daktari na mwingine aliyeitwa jaribio. Jina lake liliandikwa kwa herufi kubwa katika vitabu vya tiba, James Marion Sims. Alisifiwa kama baba wa tiba ya wanawake. Alijenga vyombo, akaweka msingi ya upasuaji na alisimama juu ya jukwaa la heshima. Lakini chini ya heshima hiyo palikuwa na damu, palikuwa na kilio, palikuwa na Anarcha, msichana mweusi mtumwa aliyeteseka kimya kwa majaribio zaidi ya 30 bila ganzi, bila ridhaa, bila sauti. Alivumilia kwa jina la tiba, alivuja machozi ambayo hayakupimwa. Aliteseka kwa jina la sayansi iliyoamini kuwa ngozi yake haijui uchungu. Leo tunasimulia simulizi la kweli, si la utukufu wa jina kubwa, bali ya nafsi iliyosahaulika. Anarcha, sauti ya walioteseka. Leo tunarudisha historia kwenye usawa wake. Karibu katika Talanta za Zeysha, ambapo ukweli unaishi na waliolia kwa kimya sasa wanasikika. Karibu. Jina lake kamili ni James Marion Sims. Alizaliwa Januari 25, 1813, Lancaster, South Carolina, Marekani. Alifariki Novemba 13, 1883, New York, Marekani. Fani yake ni daktari ya upasuaji, hasa magonjwa ya wanawake. Sims alijulikana kwa kubuni kifaa cha speculum kinachotumika kufungua uke kwa uchunguzi, kurekebisha fistula ya vizazi, obstetric fistula, hali inayotokea baada ya kujifungua ambapo uharibifu wa njia ya uzazi huleta uvujaji wa mkojo au kinyesi. Kuweka misingi ya upasuaji wa kisasa kwa wanawake. Utata mkubwa wa matibabu kwa wanawake watumwa. Japo alipata umaarufu mkubwa, historia ya Sims ni ya machungu na dhuluma, hasa kwa wanawake weusi waliokuwa watumwa. Aliwafanyia majaribio ya upasuaji wanawake watumwa bila ganzi. Wanawake waliotajwa zaidi ni Anarcha, Lucy na Betsy. Aliwafanyia wengine hadi upasuaji 30, mara nyingine kwa kurudiarudia, huku akiwaacha kwenye maumivu makali. Alidai kwamba wanawake weusi hawana hisia za maumivu kama wazungu, jambo ambalo leo linachukuliwa kuwa la kibaguzi na kikatili. Muda mrefu aliwekewa sanamu lake jijini New York Central Park kama baba wa fani, lakini kutokana na shinikizo la wanaharakati na historia ya ukatili, sanamu hiyo iliondolewa mwaka 2018. Anarcha, mwanamke wa kwanza kushtua dunia ya tiba, alikuwa ni nani? Anarcha alikuwa msichana mweusi aliyeishi kama mtumwa nchini Marekani katika miaka ya 1840 eneo la Alabama. Anakumbukwa kama mmoja wa wanawake waliotumika katika majaribio ya upasuaji wa uzazi na Dr. Sims bila ganzi, bila ridhaa, bila heshima. Aliweka historia ya mateso, si jina. Anarcha hakuwa mgonjwa wa kawaida, bali alikuwa mtumwa aliyelazimika kumtii bwana wake na daktari aliyemchagua kama kifaa cha kujifunzia. Baada ya kujifungua mtoto wake, alipata obstetric fistula, hali iliyosababisha uvujaji wa mkojo na kinyesi baada ya kujifungua kwa shida. Upasuaji wa mara kwa mara, Dr. Sims alimtumia Anarcha kama mgonjwa wa majaribio. Anarcha alifanyiwa zaidi ya upasuaji 30 njia ya uzazi wote bila ganzi kwa sababu ya imani potofu kuwa watu weusi hawasikii maumivu sawa na wazungu. Alikuwa akishikiliwa chini na watumwa wenzake huku akipiga kelele za uchungu. Ukumbusho wake wa mateso na ujasiri. Leo hii jina la Anarcha limeanza kupewa heshima kwa kumbukumbu za ukumbusho, vikundi mbalimbali vya haki za binadamu Na wanawake wameunda The Anarcha Lucy Betsey Monument huko Montgomery, Alabama, kwa heshima ya wanawake walioteseka mikononi mwa sayansi. Vitabu na maandiko, wanaharakati wa Kiafrika, wanafeministi na waandishi wameanza kuandika historia ya Anarcha kama mwanamke shujaa, si mtumwa wa tiba. Anarcha hatima yake haijulikani vizuri. Baadhi ya historia za midomo zinaonyesha aliendelea kuishi baada ya majaribio, lakini hakuwahi kupata haki wala fidia. Hakuna picha yake ya kweli iliyosalia na jina lake liliandikwa tu kupitia kumbukumbu za Daktari Sims. Anarcha hakuwa tu mwili wa majaribio, alikuwa binadamu, mwanamke, mama, na leo tunamkumbuka kama ishara ya nguvu, ukimya uliovumilika na ushahidi wa mateso ya wasiosikika. Hii ni historia ambayo hatupaswi kuifuta, bali kuikumbuka kwa heshima, kwa ukweli na kwa haki. James Marion Sims alikuwa na mchango mkubwa katika historia ya tiba, lakini mafanikio yake yalijengwa juu ya mateso ya wanawake wasio na uwezo wa kujitetea. Leo hii jina lake linazungumzwa kwa tahadhari kubwa kama onyo kuhusu jinsi sayansi inaweza kutumia vibaya mamlaka na ubaguzi. Alisifiwa kama baba wa tiba, lakini jina lake lilibebwa juu ya mabega ya mateso. James Marion Sims alipata umaarufu huu uliopatikana kupitia maumivu ya walio kimya, kupitia mwili wa Anarcha, kupitia sauti ya Lucy, kupitia machozi ya Betsey. Leo tunamshangilia mtu aliyejificha nyuma ya jina la sayansi, bali tunasimama kwa heshima ya waliolala bila kumbukumbu. Tunamkumbuka Anarcha si kama jaribio, bali kama mwanamke, si kama mtumwa, bali kama shujaa, si kama mwanamke aliyevunjika kwa jina la tiba, lakini leo anatuunganisha kwa jina la haki. Hii ndiyo historia halisi, historia isiyofundishwa darasani, historia ambayo hatuwezi kuifuta kwa sanamu au vitabu, bali tunaikumbuka kwa sauti, kwa mwanga, kwa simulizi. Mimi ni Zeysha na hii ilikuwa Talanta za Zeysha. Usikose simulizi nyingine, kwa sababu nyuma ya kila ukimya kuna sauti inayosubiri kusikika. Kama umevutiwa na simulizi hii, usiache kulike, kucomment na kushare, bila kusahau kusubscribe. Kumbuka, kila talanta ina hadithi na mimi ndiye ninayekusimulia. Namaliza kwa kusema, babu yangu aliwahi niambia, elimu ni taa na asiye na taa hujikwaa gizani.